Msikilizaji, ni sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ya Pesa ya Kijumbe. Mimi naitwa Mr. L na simulizi, karibu sasa nikusimulie. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, hivyo unakumbuka kwamba Chege alilewa baada tu ya kuzipiga zile skanka, yani walivuta bangi pamoja na Momo. Momo alijikuta akiwa anacheka cheka tu baada ya Chege alipokuwa akimchekesha sana Momo. Lakini pia msikilizaji, kama unakumbuka vizuri, Momo alikuwa katika hali ya kumtega Chege, ambaye moja kwa moja Momo aliamini kwamba huyu Chege ndiye yule Chuga ambaye wapo na nani na binti yetu aitwaye Adela. Momo alijikuta akiwa anacheka sana mpaka mbavu zilianza kumuuma. Ni kutokana na stori za uongo tu, alafu zinachekesha sana hatari kutoka kwa Chege baada tu ya kupiga skanka. Basi wakaendelea na stori zao. Mmoja akasema kwamba unajua, mimi ndiye niliyovumbua TV ile ya flat. Yaani wazungu wanatumia akili zangu ujue. Alikuwa anaendelea kusema hivyo Chege. Alafu Momo akasemaje? Alafu na ndio unaendesha boda kweli jamani? Ah, hizi ni itilafu tu za kiufundi ndio maana nimeamua kuangukia kwenye boda boda. Waliendelea kucheka sana, akasema
Mbwa wewe. Yaani
walikuwa wakicheka msikilizaji. Sasa nisikilize, nakupa cha mwisho, nakupa cha mwisho.
Sasa hivi ukinipiga kamba na kupiga haki ya Mungu na kupiga tunapigana. Yaani usiweze kunidanganya danganya tu.
Muda huo walikuwa wakiendelea kuvuta sigara zao zile kali. Subiri sasa, subiri nikupe, subiri.
Haya sema, alafu nakunja ngumi moja kwa moja ukinitania tu. Sema sasa.
Umeona sasa? Asa yule Bakhresa na yule boss wenu wa Simba yule, boss Mo yule.
Umeshaingia kwa hao mabosi, unataka kusema kitu gani?
Ah, tulia sasa, tulia. Hivi unajua kwamba wale nimekuwa nao mtaa mmoja, alafu nilikuwa na watorosha na wapeleka klabu. Nilikuwa nawapeleka Billicanas wale. Sema tu sasa hivi wanajifanya tu labda wanijui sasa hivi, lakini tumekuwa nao mtaa mmoja.
Wewe sasa mimi nakupiga muongo.
Ah, subiri sasa, subiri sasa mama la mama. Usiponiamini na hili basi.
Ehe, unataka kusemaje?
Mimi ndo nimempa Diamond. Asa mama la mama huo mkono tena wa nini? Sio, subirieni nimalizie kuongea.
Malizia kusema uone.
Mimi ndo ile nimemtungiaga ile ngoma nenda kamwambie, nilimtungiaga mwenyewe. Yaani alichokiongezea huyo Diamond. Asa usinipige sasa. Usinipige. Maana nilisema iweje? Ujue nilimwambiaje? Mwambie nenda kamwambie. Nilitaka iwe mwambie. Nenda mwambie. Yeye ndo akaongezaga, yeye akaongezaga ikawa nenda kamwambie. Sasa mimi nilikuwa nenda mwambie. Umeona?
We mpuuzi, muongo mkubwa we.
Msikilizaji, na hapo Momo alimvaa, wakawa wanavurugana vurugana tu katika sofa, lakini mwisho wa siku wakaanguka mpaka chini. Ila Chege akawa kwa juu, alafu Momo akawa kwa chini. Macho yao yalitazamana sana. Chege alitaka kujitoa, lakini Momo akawa amemvutia kifuani na kumuuliza,
unaenda wapi sasa? Muda wa kunipeleka safari yangu, wewe unataka uende wapi?
Kwani safari ya wapi?
Kileleni au uweze shughuli wewe? Kwani tulikubaliana safari gani?
Kumbe safari hii, kumbe safari hiyo Mamilo.
Yes, dinge fanya kweli basi.
Mama la mama imeisha hiyo. Walitazamana kwa sekunde kadhaa. Na ghafla Momo akawa amemvuta Chege akaangukia kabisa kifuani kwake. Muda huo na kanga ikaona kabisa isiwe tabu, ikiwa imejidondokea huko kabisa mwilini. Binti akabaki mtupu kama alivyozaliwa, na muda huo taa ilikuwa inawaka kama ule mwanga hafifu wa rangi ya bluu. Ndimi zao zilikutana kwanza kubadilishana mate. Harufu ya ndumu ilimwongezea zaidi hisia Momo. Alijikuta na tapatapa kweli kweli. Alizidi kuchanganyikiwa Momo. Chege naye hakuwa fala kiukweli katika swala hilo. Alijua namna ya kucheza mwili wa mwanamke. Aliendelea kumpagawisha kabisa binti Momo.
Baby.
Ya niambie mchumba, na kumbe unajua kabisa hivyo. Oh, nishike hapa basi.
Wapi baba? Niambie basi nikushike wapi mpenzi wangu?
Nishike huku na wewe. Aliendelea kusema hivyo Chege kumaanisha kwamba ashikwe ule mkongoja wake. Momo akapeleka mikono yake vizuri Na kuifungua zipu akawa amemtoa nje yule mjomba kipara yule, na huku akiendelea kumshikashika na mkwarokwaroa taratibu na kucha zake bandia.
Ndo kubwa kiasi hicho jamani we kaka.
Ah, si ndo tamu na wewe. Ndo tamu mama la mama au vipi?
Kubwa sana inaboa bwana.
Ah, kama itatumika basi vizuri.
Baby, unaninyonya chuchu sasa.
Ah, sasa si ndio mama la mama.
Chuchu zangu hazina maziwa lakini baba. Oh, baby, no, tamu lakini.
Msikilizaji, kwa Chege ilikuwa ni zaidi ya azali la metali kutunukiwa na mrembo kama yule. Na hapo alikuwa na kichupa kimejaa kweli kweli, na ni muda alikuwa hajafanya mapenzi kwa sababu ya kuzunguliwa na mpenzi wake, sababu tu alimwomba pesa ya simu na akawa amekosa. Ilikuwa ni lazima aonyeshe uwezo na utulivu wa hali ya juu. Momo akiwa chini, yeye alikuwa juu. Basi kaanza kutambaza ulimi wake vizuri kama chatu anayelainisha windo lake. Momo akaguswa kila kona za mwilini mwake, lakini kiuno chake chenye cheni ya dhahabu ndicho kilikuwa kina utamu mwingi zaidi kwa Momo. Alipoguswa hapo, Momo alishua nguvu kabisa msikilizaji, na kujikuta anakimbilia polisi pasipata kupenda.
Baby, nakuomba.
Nini tena jamani?
Baby, si hiyo.
Hiyo nini?
Si hapa. Baby, tam. Fuck yeah, tam baby.
Chege alimsurprise kwa kuweka mashine ndani, na hapo awali Mwale alijikuta anasikia raha sana sio kifani. Nyonga yake laini akamwachia kijana boda hangaike nayo, akamsapoti kwa kumpiga viuno safi vilivyokuwa vinaendana na kasi ya mpiga ngoma. Hadithi hadithi utamu kolea. Hadithi ikafika katika utamu na Momo akajikuta na enjoy kuliko kawaida. Penzi la fujofujo na kubadilishwa mikao ya mara kwa mara likawa limemkoleza na kujikuta anawaona wanaume wote waliompitia nyuma hawajui mapenzi, hawafahamu chochote.
Yes baby, hapo hapo nataka kukam. Weka kuliko wapi jamani? Ningekupaga bikrangu mimi.
Momo alijikuta anatamani kabisa arudi utotoni akutane na kijana Chege, wazindue ngome kongwe kabisa ambayo imeshalainishwa. Msikilizaji, kuna muda unaweza ukajikuta unaenjoy mpaka unajiuliza nilikuwa wapi kukutana na huyu mtu, eti kweli ushawahi kukutana na hicho kitu? Na kuna maswali mengi sana unaweza ukajiuliza. Muda huo akili yako imeshikwa kwa mara ya kwanza na raha na burudani tamu za mapenzi. Momo alijikuta anatamani arudi enzi za utoto akiwa bado binti mdogo. Halafu eti akutana na kijana yule amtoe bikra, halafu huyo kijana awe ndo mwanaume wake wa kwanza na wa mwisho katika maisha yake. Lakini ndo hivyo tena, kijana amekuja wakati ambao Momo ameshachanganywa na kila mwanaume. Sio warefu, sio wanene, sio wembamba. Amekuja wakati ambao Momo kuutoa mwili wake ili apate pesa ya kijumbe kwake haoni shida. Kukuru kakara, purukushani za hapa na pale msikilizaji ziliendelea vizuri, na huku kila mmoja akijaribu kumwonyesha mwenzake ufundi aliokuwa nao. Lakini msikilizaji, siku zote ili tendo linoge ni lazima mwanaume awe anafahamu mambo, awe anajua. Momo akapewa mambo na kujikuta kwake amebobea, lakini akawa ameinua mikono juu kwa huyu mwanaume. Na kuna staili moja Momo aliwekwa. Hiyo staili inaitwa mama mkanye mwanao, na hapo Momo alijikuta amebanwa katika kila kona. Halafu alikuwa anapelekwa moto bala. Momo alikuwa analia kwa sauti kubwa. Yaani raha alivyokuwa anazisikia hakuwahi kabisa kuzipata hapo kabla. Alihisi kuchanganyikiwa. Staili aliyowekwa hata kujisogeza alishindwa. Ilikuwa ni staili ya kihuni na ya kibabe kiasi kwamba ukimweka binti wa kanisani akiondoka harudi tena. Ile ilikuwa ni staili special kwa waliokubuhu kama Momo. Kiasi cha Chege kabisa kuzungusha kiuno ilikuwa hakisomeki. Yaani Chege aliongeza kasi. Ilikuwa ni spidi kweli kweli. Kijana alijituma, kelele za Momo ndizo kwanza zilimuongezea mzuka sana kusukuma ngozi. Momo alijikuta anavunja dafu mara mbili mbili dabo dabo, na kwa mara ya kwanza alijikuta anarusha maji mengi sana akamwagika katika shuka. Akili iliruka, na muda huo Chege naye mwenyewe akawa amevunja dafu na kutulia kimya. Momo akawa ametumia nafasi hiyo hiyo na kujitoa na kusogea ukutani, akaanza kuiangalia yale maji aliyokuwa amearusha. Bado alikuwa haamini kama kweli yeye Momo amegeuka kuwa mtu wa Bukoba ghafla tu. Mambo ya kihaya.
We kaka, umenifanya nini?
Nini kuhusu nini kwani?
Maji yametoka wapi?
Sasa naona niuliza swali gani kama hilo?
Unataka kusema kwamba mimi ndo nimefungulia bomba kiasi hichi kweli?
Amna, ni mvua hiyo imetoka huko.
Mtoka hapa lione vile.
Sasa kumbe unajua wewe alafu unajitoa akili au?
Ila wewe, hapana kwa kweli,
alisema mtoto wa kike huyo Momo. Na huku akiwa anaingia zake bafuni kuoga. Alifika bafuni akaanza kujimwagia maji. Lakini kabla ya kuanza kujimwagia maji mengi, akajitazama katika kioo akaanza kucheka tu mwenyewe.
Kumbe wanaume wa hivi wapo. Mimi nikajua alishakufaga wote. Nyie jamani, huyu mkaka simwachi mimi. Nitamsimulia na shoga yangu Adela ili ajue amenipatia almasi.
Msikilizaji, mpaka muda huo Momo alikuwa anawaza kwamba eti yule Chege ndo Chuga boda ambaye mimi nilikuwa nimempatia. Hakujua kwamba tumempa rafiki yake na Chuga akampoze machungu, na kweli amepozeka. Basi ghafla kijana akawa ameingia bafuni na kumkuta Momo akiwa anaoga. Alimkumbatia kwa nyuma na huku bakora yake ikiwa inamgusa sehemu za makalioni.
Mimi sitaki tena bana.
Asa mimi nataka. Ilitokea purukushani kidogo. Momo hakutaka tena tendo, lakini Muni bado alikuwa anahitaji penzi kwa muda huo. Mwisho wa siku Momo akawa ameinama mwenyewe na kulishika sinki.
Taratibu lakini ujue kuna uma huko. Kuna uma.
Basi msikilizaji, hebu tutoke kwa watu ambao walikuwepo huko sehemu za bafuni. Mimi kwa muda huo sikutaka Chuga aondoke nyumbani kwa kuhofia kwamba anaweza kwenda kwa nani? Kwa Momo. Nilikuwa nimeshampenda kwa kweli Chuga. Alinipa mapenzi matamu na kunitaka niendelee kabisa kumpenda. Alinikata upwiru wangu wa muda mrefu. Nilimuulizaje Chuga, hivi Chuga, unajua kwamba umenibaka na ninaweza nikakufunga nikakupeleka polisi? Niliongea vile makusudi ili ajue kwamba sijapenda. Na kumbe mchezo nimeuelewa vizuri, na hapo sasa nilikuwa nataka tena. Akaniambia, we mpuzi kweli yani. Nikamwambia wewe ndo mpuzi sasa. Kilichokuleta ndani kwangu ni kitu gani? Ah, sasa mimi kilichonileta si nini si tushakifanya au?
Eh? Umefanya na nani?
Sasa si nimefanya na wewe mama la mama.
Nikamwambia umenibaka huko, hebu toka hapa.
Sasa kitu alichoniambia Chuga, akaniambia aje, mbakwaji gani ambaye ana enjoy? Mbona una enjoy? Nikamwambia nani? Nikasema nimeenjoy sasa mimi. Akasema nimesema mimi. Nikamwambia toka hapa, mimi sijaenjoy wala nini. Usinishike tena basi. Usinishike bwana.
Chuga, nimekwambia niache. Chuga, Chuga.
Nilianza kujikuta tena nalalamika, lakini wapi? Chuga alikuwa ameshanijulia madhaifu yangu yote. Kwa dakika 3 tu nikawa hoi bin tabani. Nikalala mwenyewe, ngome kaanza upya. Safari hii msikilizaji ilikawia kidogo, lakini iliisha. Chuga akawa ameniachia nikiwa hoi bin tabani. Akavaa nguo zake na kuniaga. Muda huo sikuwa na hofu tena. Aliondoka majira saa 10 hivi, mimi nilikuwa nimelala zangu. Ujue msikilizaji, kufikishwa kileleni mara kadhaa kulinifanya mimi nilale usingizi mzito. Huwa na kawaida moja ya kuamka mapema sana kufanya usafi ndani kwangu. Japokuwa sina vitu, lakini huwa naamka tu nafanya usafi, nafanya kila siku. Lakini siku ile hata sikuamka kabisa msikilizaji, huwezi kuamini. Oya wewe, kumekucha. Msikilizaji, nilikuja kushtuka kutoka usingizini. Eti kugeuka na mkuta Chuga amekaa pembeni yangu. Nikawa nimeamka naye mwenyewe akawa ameinuka na kufungua mlango. Sikuamini Chuga alikuwa ameniletea kitanda kizuri tu cha sofa. Na kilikuwa kizuri sana, kimenakishiwa na kioo. Yaani nikamwambia Chuga, Chuga, hiki umetoa wapi? Chuga umetoa wapi? Akasema nimekununulia. Ah, umenunulia? Akaniambia ndio. Msikilizaji, sikuwaza wala kufikiria kama Chuga anaweza kunifanyia kitu kikubwa kama kile. Kiukweli nilisisimka, nikamwangalia sana yule mwanaume. Nikajiuliza na roho ya namna gani huyo mwanaume. Kwangu nilikuwa namuona kama ni muuni tu fulani asiyekuwa na uelekeo. Nikajiuliza zile pesa ametoa wapi? Wakati najiuliza ile maswali, Chuga alikuwa anakiingiza kitanda ndani. Mimi nilibaki nimedua tu. Alipomaliza kukiingiza ndani akaanza kukifunga. Na hapo kwanza nikamzuia. Bado nilikuwa na mashaka sana. Mimi na wauni na wajua vizuri. Nilikumbuka kisa kimoja cha shoga yangu Nancy. Ngoja tu niwasimulie kidogo tu, alafu tutaendelea na story za Chuga. Subiri kwanza. Hii ilikuwa inaitwa story ndani kwa ndani. Yaani nakupa story alafu tunaendelea. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa kwanza mimi nilikuwa chuo, nakumbuka hivyo. Na hapo ndo nimefika chuo nakumbuka.
Hosteli nikakutana na huyo Nancy. Nancy alikuwa ni mzuri sana udada. Sema yeye kidogo alikuwa na rangi ya kunizidi mimi, na mimi nilikuwa na shepu ya kumzidi yeye. Tukawa marafiki. Basi tukawa tunasaidiana, tunashirikiana katika mambo mengi sana, isipokuwa starehe ya peke yake. Niseme tu kwamba mwenzangu alivamia Dar es Salaam kwa nguvu zake zote. Wapi ya kufikia Nancy? Dar es Salaam. Kambi gani ya starehe Nancy hakuifahamu. Ilikuwa ikifika weekend tu, yani kuanzia siku ya Ijumaa, Nancy ni analewa vibaya sana na kubadilisha kundi za starehe. Alikuwa anabadilisha. Aliungana na wapenda bata, basi akawa mlevi wa kupindukia. Ukiuona urembo wake na ulevi wake ulikuwa haviendani kabisa. Nakumbuka siku moja nilikuwa zangu hostel. Siku hiyo sikuwa na mzuka wa kusoma wala nini. Nilikuwepo kuwepo tu, yani sina mpenzi, sina nini. Basi nilikuwa nimeboeka sana. Ndipo akaja huyo shoga yangu Nancy. Akaniambia, shoga, naona kaakaa sana ndani, hebu twende ukauone mji basi. Nikamwambia, Nancy mimi siwezi bana. Nyie mnarudigi asubuhi hapa hosteli au sometime hamrudigi kabisa, mnarudi siku za Jumapili usiku tena. Sasa hicho mimi siwezi. Akaniambia hapana bana. Alafu mimi leo wala sitaki kulewa sana, sitoki na kampani yangu. We twende tu hapo Mikasa tunawahi kurudi. Nikamwambia sawa, lakini mimi mambo mengine mimi sitaki kabisa shoga yangu. Nakupa tahadhari kabisa, bado mapema. Akaniambia sawa. Lakini akaniuliza mambo gani sasa na wewe? Hebu twende bwana. Kwa kuwa nilikuwa nimeboeka sana nikasema okay, sio kesi. Nikaingia bafuni nikaoga, nikajipigia zangu t-shirt pamoja na jinsi iliyokuwa imenikamata vizuri. Nancy alibeba nguo zake za uchi, yani zile za uchi uchi alizibeba, akaenda kuvalia mbele ya safari. Tulifika hapo Mikasa sehemu za Ubungo. Uzuri mambo ya starehe mimi najua vizuri tu. Najua vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa zangu na kipesa changu cha boom. Na hicho ndicho nilichokipanga nitakitumia pale hadi tutakaporudi hostel. Tulikaa kwenye kimeza chetu, tukaagiza vinywaji na kila mtu akalipia zake. Tukaanza kunywa taratibu. Kulikuwa kuna bendi, kwa hiyo nikawa na enjoy kwa kusikiliza muziki wa live. Ila mwenzangu yeye alikuwa hapendi sana ile miziki ya live. Alikuwa anapenda ile inayopigwa na ma DJ. Akaanza kuniambiaje, shoga yangu, unajua hawa bana sio wamalize tu. Mimi nataka kuingia zangu club kwanza. Unaona mambo ya live live tu eti oh, na inua mikono ya nini sitaki. Kitambacho nini sitaki. Aliendelea kusema hivyo Nancy. Nikamwambia waache tu jamani, mbona muziki mtamu tu. Akasema hiyo muziki ya wazee bana, wewe shoga yangu naye vipi? Nikamwambia wewe haujui tu mimi ninavyo enjoy. Akaniambia una enjoy? Asa mbona kama muziki yenyewe yanakera? Yanakera kama nini yani? Niliendelea zangu kuenjoy na muziki mzuri. Mwenzangu akawa busy na simu yake akiwa na chat na watu wake. Muda huo mimi kila nikitazama mbele kuna wakaka wawili walikuwa na kunywa. Basi walikuwa wanatuangalia sana. Na kumbe wale wakaka walikuwa wametuelewa. Mmoja akasimama na kuja katika meza yetu, akaongea na Nancy. Akamwambia aje mambo mrembo. Nancy alisalimiwa, lakini kabla hajajibu akamwangalia kwanza yule mkaka. Bahati nzuri mkaka alionekana ni mtu mwenye pesa. Akasema poa vipi? Da, fresh tu. Tunaweza tukajiunga basi kwa pamoja, tuna kampani moja labda. Wapi? Pale tu. Nipo na mwanangu ule pale. Nancy alipotupa macho akaona washikaji wamenunua pombe za bei mbaya. Yaani mezani kulikuwa kuna shisha, kuna mahenes, akapagawa kweli kweli. Basi poa tunakuja. Aina noma mchumba. Yule jamaa akawa ameondoka. Na hapo mimi nikamwangalia Nancy. Nilisubiri tu ananiambia eti twende, mara nimesikia kila kitu alichokuwa wanakizungumza. Akasemaje, oh shoga, hawa kaka wanataka company, twende basi tukaungane nao. Nikamwambia wewe Nancy, nikome na tena unikome kabisa. Koma na unikome. Nina pesa kununua bia zangu, ikinitosha nitarudi zangu hostel. Siwezi kwenda kule kukaa. Akaniambia hivi wewe mshamba kweli yani? Mimi nilikuwa nakuona mjanja lakini kumbe mshamba. Nikamwambia acha niwe mshamba tu. Mimi mambo ya company sitaki. Akaniambia sasa si twende na wewe. Hiyo pesa yako utaifanyia mambo mengine. Yaani binti mrembo kama hivyo kweli jamani? Unalewa kwa pesa yako kweli? Hauoni aibu? Nikamwambia acha wewe aibu tu. Mimi mambo ya kung'ang'aniwa ng'ang'aniwa sitaki kabisa. Akaniambia nani ya kugande sasa?
Wanafanywa hivyo washamba shamba tu bana, sio wewe Adela. Nikamwambia Nancy, mimi sitoki hapa, nimekwambia kama unaenda suka uende ukanywe pombe zao. Wewe si uende. Eh? Mimi siendi. Msikilizaji alinisonya akanambia eti bora hata ningekuacha nyumbani tu na siji kutoka na wewe hata siku moja. Nikamwambia sawa, sawa tu. Basi Nancy aliamka kwa hasira akawa ameniacha mimi pale nilikuwa nakunywa zangu bia. Sina haraka, nipo zangu naendelea kubembelezeka na mziki. Muda huo nilikuwa naogopa sana wanaume, mwaka wa kwanza, lakini bado nilikuwa bikra. Shoga yangu akawa amefika pale akaanza kuyakata maji. Sasa muda huo alikuwa anavutishwa na shisha na kwambia alikuwa ana enjoy. Akawa anasimama anacheza muziki ukaanza kumkolea. Alikuwa anamkatikia yule jamaa. Basi bwana, mimi muda huo nilikuwa namchora tu shoga yangu Nancy. Nasema kwamba huyu leo atakiona na hatakuja kuamini nitakachomwambia. Hatakuja kuamini. Mimi nitamsimulia, hatakuja kuamini. Basi bia zilianza kushuka kama mvua katika meza yao. Shoga yangu naye mwenyewe ana kichwa kigumu sana, hatari, sio siri. Ningekuwa mimi ningeshazima. Basi muda huo mimi nilikuwa nimebanwa na haja. Nilikuwa natakiwa niende chooni, nina haja ndogo. Nikamalizia bia yangu kabisa iliyokuwa imefunguliwa. Moja kwa moja nikaelekea zangu chooni. Mjifunze kitu hapo msikilizaji, sio unaenda kukojoa, sijui unaacha kinywaji chako kiko wazi pale mezani, shauri yako. Kitakuja kukukuta kitu hicho, hautokuja kuamini kama ndo wewe ulifanywa hicho kitu. Nimewapa mbinu tu za kijeshi hapo. Siwezi kutoa kodi zote, nimeshamaliza. Niliingia zangu chooni mara punde nikamwona Nancy akiwa anaingia naye mwenyewe. Yaani amelewa macho tu, lakini mwili hayumbi hata kidogo Nancy. Nilimwambia shoga vipi? Akasema, yani shoga yangu mimi nataka niwatoroke tu wale wakaka. Eti wanataka tuondoke nao. Mimi a. Nilikwambia mimi. Si nilikwambia Nancy? Umekunywa vya watu, umevuta vya watu, umekula misosi ya maana ya watu. Ah dada, kalipe, mimi ndo hivyo. Ndio hayo mambo ambayo mimi nilikuwa siyataki kabisa. Nilikuwa nayafahamu yatakuja kutokea hayo. Nikalipe nini? Nikalipe nini Adela? Mimi nawatoroka muda sio mrefu. Nikamwambia haya, kazi kwako shoga yangu. Akaniambia na wewe naye hata unisapoti. Nikamwambia hebu niache bwana, mimi sitaki matatizo na watu. Nilitoka chooni nikamwacha Nancy akiwa anawaza namna gani ya kuwakimbia hawa watu. Mimi nikiwa nimerudi zangu nikiwa nimebakiza bia yangu moja mezani. Nikaifungua mwenyewe vizuri nikaendelea kunywa. Sasa punde nikaona bia 4 zimeshushwa mezani kwangu. Nikamuuliza, "We dada vipi, mbona hivyo tena?" Ilinibidi nimuulize yule mhudumu. Akaniambia wale wakaka wamesema nikuletee. Nikamwambia mhudumu vipi? Mhudumu akawa ameonyesha kidole wale majamaa waliokuwa wamekaa na Nancy. Nikamwambia samahani dada, waambie mimi sihitaji hizi ofa, toa hizi bia hapa tafadhali. Akasema wewe dada wewe, saa mtu kakununulia mwenyewe, wewe unawaza kitu gani? Nikamwambia unajua maana ya jasho la mtu wewe? Unalifahamu vizuri? Jasho la mtu haliliwi. Wewe vipi? Nikamwambia uko tayari kulipia gharama badala yangu nikizinywa hizi bia? Akasema hey, basi dadangu, basi inatosha. Yule dada alichukua bia zake akawa amezirudisha. Jamani, kaona kabisa wamemind, lakini mimi hata sikujali msikilizaji. Nilichokijua kwangu mimi niko sawa tu kwa nilichokisimamia. Yaani msimamo wangu ulikuwa uko sahihi. Nancy akawa amerudi mezani. Akatoka chooni akaendelea kunywa. Muda huo bendi ilikuwa imeisha. Sasa jamaa anataka kuondoka naye mwenyewe. Nancy anasema kwamba anataka kuhamia klabu wakaendelee kulewa. Yaani washikaji wanataka kuondoka, lakini Nancy anasema tuelekeni klabu. Jamaa wakawa hawamuelewi Nancy, lakini mwisho wa siku Nancy si akajikuta komando, akachukua simu yake akanitumia meseji. Akaniambia shoga, nipigie simu, jifanye kama unazungumza na mimi ili kusudi mimi nifanye kama naongea na simu, nataka nisepe. Hawa wajinga wananizungumzia tu hapa, wananizingua, wanataka eti tuondoke wote. Mimi hicho kitu mimi sitaki. Nikamwambia haya, katika swala hilo tu la kupiga simu, mimi nakupigia simu hewala kabisa, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Mimi sikuwa na shida msikilizaji, nilipiga simu. Ikaita simu ya Nancy. Nancy akajidai pale, akajimwaya mwaya. Akawa anavunga anaenda kuzungumza na simu. Alitoka nje akawa anazungumza na simu. Muda huo mimi nikamwona tu jamaa ameshtuka. Jamaa mmoja hivi, naye mwenyewe akasimama na mwenzake akasimama. Wakawa wamesimama wote wawili wakatoka nje.
Kwa mbali wakamwona Nancy anataka kupanda bodaboda. We! Wana walimkimbilia mbio mbio unavyokuambia. Walimkimbiza Nancy vibaya mno. Sasa ile anapanda tu bodaboda, hawa hapa akafika. Mimi naye mwenyewe nikawa nimetoka nikajionee jinsi gani sekeseke linavyoendelea. Jamaa wakafika wakamshika mkono Nancy aliyekuwa amekalia boda kwa muda huo. Wewe mpuzi kumbe, eh? Shuka mara moja, shuka. Fala eh. Alifoka mmoja wapo. Nini nyie mnanidai kwani? Muda huo Nancy alikuwa anazungumza tu hivyo. Akasema halafu kumbe niwe fala sana, si ndio eh? Sasa nikwambie tu kwamba unakumbuka siku ile Masaki ulikuwa na mashoga zako watatu, unatukumbuka? Unatukumbuka? Eh? Mlitukimbia mkiwa watatu. Na leo umejichanganya, umeingia tena katika msindizi wetu. Umeshatusahau, si ndio? Masaki ulitukimbia ukiwa na wenzako. Na leo tena unataka nyoa kaka, mimi siwajui jamani, siwajui. Wewe, oa, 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 oa. Kesi ilikuwa ni kubwa sana msikilizaji. Kumbe wale majamaa walikuwa wanamfahamu vizuri Nancy na aliwahi kuwakimbia akiwa Masaki, akiwa yeye na mashoga zake walevi. Yaani wametumia pesa zao alafu mwisho wa siku wakawakimbia. Kwa hiyo ni wazi kwamba Nancy aliingia katika mtego mwenyewe. Oa, nisikilizeni nikwambie. Nisikilize. Ukiwa malaya uwe na kumbukumbu, mpumbavu mkubwa wewe. Malaya bibi yako, hebu boda tuondoke zetu. Unahisi tunacheka nawe si ndio? Unahisi kwamba tunazungumza vituko hapa si ndio? Msikilizaji, Nancy kwa muda huo akawa amevutwa akaanguka chini pu. Hajatulia akakutana na kibao kikali sana. Boda akapewa buku tano akawa ameondoka zake. Nancy akavutwa hadi katika gari lao. Wakawa wamemuingiza wale majamaa katika gari. Nancy akawa amefungiwa ndani. Muda huo mimi nilikuwa nimesimama tu nasikia. Nikasikia jamaa ananisema na mimi pia. Watamchukua na yule mwenzake. Sasa ndugu yangu, hata kama hajala kitu chochote, hata kama makaba tu hawa ni matapeli, tumchukue na mwenzie. Msikilizaji, niliposikia hivyo mapigo ya moyo wangu yaliongezeka sana. Nikasema nakufa leo mimi, nakufa. Kwanza hapo sikuwa nimewahi kabisa kufanya mapenzi hata siku moja. Alafu ndio kabikra kangu kaende kwa kubakwa. Nilijificha katika gari muda huo. Jamaa mmoja akaanza kunitafuta eti anapita hapa, anapita huku. Mwingine amebaki tu kumlinda Nancy katika gari. Nilikuwa namuona tu yule, lakini yeye hakuniona. Nilimchora vizuri, nikamchorea ramani. Alipogeuza shingo tu akawa ameingia baa, mimi nilitoka nduki kuelekea Riverside. Yaani nilikimbia msikilizaji, mwisho wa siku nilikuwa nimesimama pale Riverside wanapojiuza makahaba. Nilifika pale nikawa nimejichanganya na makahaba pale, nikawa nimejificha. Makahaba wanajua mimi ni mwenzao. Si muda mrefu kuna mdada akawa amekuja pale. Alikuwa amevaa kichupi tu msikilizaji, sio kichupi tu. Yaani naweza kusema ni uchi uchi tu. Akaniambiaje, wewe dada ni mpya eh? Alinitwanga lile swali. Nikamwambia wewe dada, mimi sijiuzi. Akasema sasa kama haujiuzi unafanya nini hapa? Akawa amenisonya. Eh? Hebu tutolee kiwingu hapa, unatuletea sura nzuri hapa. Yule dada alinichamba sana, nikaona okay, sio kesi. Nilitoka moja kwa moja nikaondoka, lakini ile nataka kusepa tu nikamwona yule jamaa ananisaka. O dada, tuondoke basi, si buku tano au? Nilishangaa nashikwa mkono na mteja wa makahaba. Sasa hapo nikaangalia, nikaona hapo ni bora niondoke na huyu mteja wa makahaba. Jamaa kanishika mkono tukaondoka kuelekea katika hivyo vyumba vya makahaba. Na muda huo yule jamaa ambaye alikuwa ananitafuta alikuwa anangazangaza tu, lakini hanioni. Nikawa nimeingizwa huko kwenye vyumba vya makahaba msikilizaji. Sasa pale kila kahaba ana chumba chake, mimi hata sina chumba, maskini ya Mungu. Hehe. Yule jamaa akaniambiaje, sasa mrembo, twende basi katika chumba chako. Nikamwambia chumba? Nilipigwa na butwa, sina chumba wala nini. Na mimi ndo lengo langu ni kuzuga tu niondoke pale nisepe zangu. Kuna mmoja akasemaje, kahaba mmoja, oh, ingieni humu ila msikawizie kwa sababu ni biashara hii. Sio mjikute kama mpo nyumbani kwenu mnaruka tu kama Kajol na Sharukani. Ni one time mnatoka mnaniachia chumba changu. Alisema kahaba mmoja hivi, nikasema leo nimekwisha. Yule mkaka sasa akanishika mkono eti akaanza kunivutia ndani tuingie. Nikasema ananivuta ndani tuingie.
Lakini msikilizaji, kiukweli huyu mkaka, acha nikupe sifa zake. Alikuwa ni kijana fulani hivi mtanashati, alikuwa ni mzuri, handsome, wa maana tu, alafu ndio anaenda kununua malaya. Nikawa najiuliza, huyu kaka hajui kutongoza au kitu gani kimemkuta? Maana mkaka kama yule kakosa binti, au mkaka kama huyu kukosa binti wakunjunjana kweli? Sidhani kama kweli, mimi sina hakika. Sema wanaume nao ni viumbe wa ajabu sana. Hawa sijui waliumbwaje. Wewe msituseme sana, tuliumbwa hivyo hivyo. Maana usikute hata nao mwenyewe hapo ulipokuwa huko mzuri, lakini hauna bwana. Emtoka hapo. Basi bwana, yawezekana ni mwanaume labda alikutwa na jambo, labda alisalitiwa, sometime inakuwa hivyo. Sasa kama mtu anaacha mke wake ndani tena mzuri tu, huyu ni mwanaume anaenda kunjujana na kahaba wa buku 3 buku 5. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hili lishindikane? Labda kasalitiwa, kwa nini lishindikane? Basi ule mkaka tulipofika ndani, yani ile kufika tu akaanza kuvua nguo zake. Muda huo mimi nashangaa tu kile chumba, yani godoro la hovyo sana. Kwa chini ya godoro kuna dustbin lilikuwa linahifadhi zile dhana ambazo zimekwisha kutumika kama zote. Nikajiuliza, ina maana hapo mtu anaenjoy kabisa kufanya sex? Nikamwambia kaka, samani, samani. Akaniambia kwa nini? Kuna nini? Nikamwambia mkaka, tafadhali usivue kwanza. Akaniambia vipi kwani? Alafu mbona kama sikuelewi? Nikamwambia wewe naye hivi makaba uwaoni? Mimi pale nilikuwa nimejificha tu, kuna mtu alikuwa ananitafuta. Wewe makaba uwafahamu? Akasema kwa hiyo. Nikamwambia kwa hiyo nini? Mimi sijiuzi. Unaona nafanana kabisa na kahaba mimi. Akasema unazingua ujue. Nikamwambia embu nipishege mimi wewe. Nipishe. Msikilizaji, nilisimama nikataka kutoka. Yule mkakete akanishika mkono wangu kwa nguvu, alafu nilimwangalia kwa jicho baya sana. Lakini hakuogopa wala nini. Muda huo nilikuwa naangalia bakora yake ilikuwa imevimba eti balaa. Yaani ana mdude mkubwa kama mkono wa Rambo. Mimi kwa kipindi hicho sikuwahi kabisa kufanya mapenzi yoyote. Yaani mimi bado nipo na usichana wangu, nikwambia hivyo. Nikamwambia mkaka, au watoto wa kike na kukimbia na ndo maana unaona uje uteseke na makahaba huku na lidude lako lilivyokuwa kubwa. Akasema lidude gani sasa? Nikasema wewe haujioni au? Akaniambia au unaogopa na ndo maana umekataa. Basi na kuongeza nakupa basi 20,000. Nikamwambia sijiuzi, na kwamba niachie tafadhali. Yaani msikilizaji, niliweka msimamo, sijiuzi, sitaki pesa yako. Mimi nilikuwa nimejificha tu, kuna mtu alikuwa ananitafuta. Basi msikilizaji, baada ya muda mrefu, baada ya yule jamaa kunitafuta pasipo mafanikio, jamaa alikata tamaa, akaanza kurudi kwenye lile gari lao. Muda huo Nancy alikuwa analia balaa katika gari. Oya, hey. Akaanza, nimewakosea nini jamani? Mimi na mwanangu, ni mtoto wangu anateseka huko, si nini? Hey. Alizungumza sana kwa kulia, kwa huzuni, lakini hakuonewa hata huruma. Sasa yule mwenzie aliyekuwa akinitafuta akawa amefika kwenye gari, akamwambiaje mwenzake? Oya, nimemkosa mwanangu. Wanasema alikimbilia Riverside, nimeenda, mimi sijamuona sasa mwanangu, da kinaniuma sana. Kale kadem kananiuma ujue, kale kanaonekana katamu sana kale katoto mwanangu. Yule mwenzie akasemaje? Usiwaze, tutamla huyu huyu tu. Alijibu hivyo mwenzake. Jamani nyie mnataka mnifanye wote, mnifanye wote? Aliuliza Nancy kwa mshangao, akasema wewe tulia, wewe si malaya. Na ulikula pesa zetu, si ndio? Sasa we malaya unaogopaje sasa mshedede? Unaogopaje mishedede ya watu wawili? Jamani mimi siwezi. Utaweza tu, mpumbavu mkubwa wewe. Msikilizaji, kama masiara vile Nancy akaona gari inawashwa. Na kisha hawa wakawa wameondoka kwa kasi ya ajabu kuelekea Mbezi. Njiani mazungumzo yalikuwa ni majuto tu ya kunikosa mimi. Da, yani ule demo mwanangu mjanja mjanja kudadeki mwanangu ningempata yule. Da, si, da. Unajua kale katoto katamu mwanangu, asi, nimejuta kinoma ni. Sema mwanangu nini? Inaonekana umemolewa sana ule manzi. Halafu anaonekana sio mzoefu wa kula vya watu mwanangu. Anaonekana kabisa ule angeshakubali. Yaani ungempoza shoga yako leo ujue. Yule anaonekana kabisa sio kahaba kama wewe. Jamani, niwalipe basi pesa zenu, alisema Nancy huku akiwa analia sana. Hauna cha kutulipa kahaba wewe. Mimi nawashtaki mkinibaka. Utatujua sasa? Utatujua hadi ukatushtaki? Lilikuwa ni kosa kubwa sana kwake Nancy kusema vile.
Maana baada ya kusema vile, jamaa waliahirisha kabisa kumpeleka wanapoishi. Wakaahirisha. Wakazungumza wao kwa kujadiliana kwa siri siri, wakaamua kumpeleka kichakani kwenda kumfanyia huko. Gari likawa limebadilishwa likaelekea vichakani huko, likawa limeingizwa pembezoni kabisa huko kwa suka. Na kisha vijana wakawa wamevua nguo zao wakimwangalia Nancy tu kwa uchu mkubwa sana. Nancy akaanza kuzungumza, msinibake jamani, msinibake. Akasema ni wewe tu kuchagua kubakwa au kufanya mapenzi na sisi. Jamani, walau hata awe mmoja jamani. Nancy alilia sana kwa muda huo, pombe zote zilikwisha kichwani. Alikuwa anajutia sana kula vya watu siku ile. Alafu bora sasa ule vya mbaba basi angalau. Sasa wewe unaenda kula vya wauni ambao hujui hata pesa zao wanazipata wapi, maskini ya Mungu. Nguo zake za kikahaba alizokuwa amezivaa ziliwafanya wasipate tabu kabisa kumvua Nancy. Akasauliwa nguo zake zote na kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Machozi ya Nancy ndio aliyokuwa akimwombea msamaha kwa hawa vijana. Yaani Nancy alikuwa hana hata matumaini kabisa kutoka salama. Nisikilize nikwambie. Alafu tulie. Ujue tunawaza kabisa kuwa hapa. Tunaweza kuwa hapa hapa. Na hata usijulikane umefia wapi. Kwa hiyo utulie kimya kabisa. Jamaa alipewa vitisho. Nancy alipewa vitisho, ikabidi kweli atulie. Jamaa kwanza akawa ameingia katikati ya mapaja yake Nancy na kutia mate vizuri, maskini ya Mungu da. Akaanza kupeleka moto kwa shoga yangu Nancy. Maumivu aliyasikia kutokuandaliwa kwa sababu uke ulikuwa mkavu kabisa, hauna hata maji maji. Na akili yake ilikuwa tayari kabisa kwa sex. Sex kwa mwanamke, msikilizaji, ni hisia katika akili yake ujue. Ina maana akili ndio inaridhia kabisa tendo. Inakuwa tayari kabisa kwa sex. Ikishatoa ruhusa hiyo akili, ndipo huko chini panaanza kuloa na kutengeneza utelezi mzito ambao ni furaha kwa tendo kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Unaniumiza bana, unanichana, unanichubua kaka. Ah, hebu tulia bana, kelele mkubwa wewe. Naumia bana. Mama yangu, mama mnisaidie. Kwani mama yako ndio aliyokutuma ule viatu? Mama yako ndio aliyokutuma? Udemu jua anajikuta mjini sana, mpelekee moto baba, peleka moto. Nyewe kaka mtaniua, mtalaniwa mjue. We kufa tu, kwani laana kahaba inaingilia wapi? Inaingilia wapi wewe? We tulia tukufundishe, sio unakula vya watu. Bado wenzako watatu, sasa wewe unakuwa mfano, ukienda kwa wenzio utaenda kuambia huko. Msikilizaji, Nancy alifanya vya kutosha. Nancy alipelekwa moto vibaya sana. Msikilizaji, unajua dunia inakupa kile unachokiona kinakustahili. Utapokea kile ambacho umekiona kwamba ni sehemu sahihi katika dunia. Kwa mfano, wewe ni mtu aina gani? Kama umejiweka katika haki, basi haki yako itakuja maishani mwako vizuri tu. Na kama umejiweka kijambazi au kiwiziwizi, dunia itakupa hivyo hivyo malipo yako. Wale jamaa hawakutaka kabisa kuelewa Nancy ni mwanamke wa aina gani. Pengine si kahaba kweli, pengine kwake ni starehe tu ya kulewa na sio ya wanaume. Lakini sasa walimtreat jinsi alivyokuwa amejiweka. Hawakutaka kukubali kuangalia taswira nyingine kabisa usoni kwake. Kwa walimchukulia Nancy ni kama kahaba tu alishindikana. Na tena kahaba mzoefu haswa. Tofauti na tabia ya kulewa, kwa kweli si kweli kabisa kumwona Nancy akiwa na mwanaume yoyote. Yeye starehe yake ilikuwa ni pombe tu, lakini sio sex. Mimi namfahamu vizuri rafiki yangu. Walimwingilia kwa zamu vile walivyojisikia, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa kweli kama kuna kingine walichokuwa wamemfanyia mimi sifahamu. Ninachowasimulia ni kile ambacho yeye alinisimulia tu Nancy, kwamba walimbaka mpaka alipoteza fahamu. Wale jamani washenzi sana. Alipopoteza fahamu, wakawa wamemchukua na kumpeleka hospitali. Walienda kusema kwamba eti wao wamemuokota barabarani akiwa hajitambui. Baada ya kukabidhi pale hospitali, wakawa wameondoka zao na tena hawakurejea tena. Nancy akapewa matibabu vizuri, akawa ameanza kuimarika. Msikilizaji, kwa hapo nilikuwa nikiendelea kukusimulia Nancy alifikishwa vipi na wale watu. Mimi muda huo nilikuwa bado nimebananishwa chumbani kwenye chumba cha makahaba kule Riverside. Mkaka huyu handsome hakutaka kuelewa kabisa. Akapanda dau mpaka alifika 50,000. Mimi tu nimvulie nguo zangu nifanye. Nikamwambia kaka, nimekuambia kwamba mimi haya michezo siyajui. Alafu mimi sijiuzi. Labda cha kukusaidia wewe. Si unanitaka mimi? Akasema ndio. Nikamwambia andika namba za simu. Nipigie, nitakuita uje kwangu tufanye.
Mimi mwenyewe nimekolewa sana handsome boy. Wewe ni mzuri sana. Andika namba zako hapa. Akaniambia kweli? Nikamwambia ya. Lakini sema tu na uniahidi kitu kimoja. Akaniambia kitu gani? Nikishakupa tunda langu, utaacha kufanya mapenzi na makahaba? Akasema niko tayari kuachana nao. Sifanye hivi kama napenda. Msikilizaji, ikanibidi nimwandae yule mkaka, nikampatia maneno ya matumaini. Basi akawa amechukua namba zangu za simu huyo mkaka handsome, na jina langu mimi nilikuwa nimempa la uongo, sio siri. Nilimwambia mimi naitwa Veronica. Sasa mara ghafla tukamsikia yule mwenye chumba sasa, huyu kahaba akasema, "Nyie mmeoana au? Hebu tokeni bana, biashara hii." Alifoka sana yule dada mwenye chumba. Mimi muda huo nilikuwa nimetoka nje. Nilitumia fursa hiyo hiyo, kijana akawa amenifuatia kwa nyuma. Nikakuta yule mdada akiwa amesimama na mteja. Yaani mteja wa kiume walikuwa wanataka kuingia chumbani. Na umefanya kweli? Maana umelegea hadi macho shoga yangu, alisema yule dada pasipo hata kujua kwamba mkaka hajapata kitu chochote. Yaani nilipotoka nje mimi sikuangalia nyuma kabisa msikilizaji. Nilifika kwenye boda nilikuwa nimepanda na kisha nikatoa maelezo pasipo hata kuuliza tena bei. Mpaka boda akaondoka sikuamini kama nimevuka ile mitego miwili yote. Na huku yote nikiwa salama. Nancy alitaka kuniponza nipoteze usichana wangu bure. Sio kwamba niliapa sitofanya mapenzi mpaka niolewe, hapana. Kwanza ulimwengu wa sasa hivi, hakuna mwanaume anayetaka kusikia hizo habari. Na hata akikubali kuwa na wewe eti mpaka kuoe, basi jua kwamba mwenzako ana kimada chake anakitafuna huko pembeni. Alafu wewe unajidai eti oh, bibi wangu amekubali mpaka nioe. Alafu siku nyingine sasa uje uanze kusema kwamba oh, bibi wangu ananisaliti. Sikujichanganye. Atakutafuna tu hata kwa madawa, alafu utachagua wewe umwache kwa hasira au uendelee sasa na utetezi wako kusema kwamba shetani alinipitia. Utachagua wewe. Sawa msikilizaji? Mimi sio kwamba nilitaka kufanya hivyo. Hapana. Lakini nilitaka kumpa mtu nitakayempenda tu. Sema ndo hivyo tena. Nikaja kuanguka kwa kijamaa kimoja kimalaya tu hatari. Ni yule kaka naweza nikasema kwamba ni mbwa kabisa, lakini sio wote kama mimi. Mimi sio mbwa jamani, Mr. L9. Hii simulizi kiukweli nitawaambia, lakini huyu mwamba alinitoa bikra sitowasimulia. Sitowasimulia ngo. Hata mniuwe nimesema sitosema kudadeki. Nililiwa kizembe sana. Mtanicheka nilie bure. Basi bwana, nilifanikiwa kurudi zangu hosteli. Yaani kwanza nilifika nikapiga magoti nikasali kumshukuru Mungu, nimetoka salama. Ilikuwa kama ni zali la mentali kwangu kufika salama nyumbani. Hofu yangu ilikuwa kwa shoga yangu. Nikaanza kumpigia simu lakini simu haikupokelewa. Na mwisho wa siku simu ikawa imezimwa kabisa na kupotea hewani. Nilimwonea huruma sana shoga yangu Nancy. Nikawaza kwa muda huo, au ndo atakuwa anafanya kwa zamu na wale majamaa. Kiukweli roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Lakini pia nilipata mafunzo makubwa sana ndani ya ubongo wangu kwamba siku zote cha mtu ni mavi. Nafikiri lile tendo ndilo lililonifanya mimi niogope kabisa pesa za mwanaume yoyote mpaka leo hii. Niliwaza mpaka usingizi uliponichukua. Nilikuja kushtuka ni majira asubuhi saa 12. Simu yangu ilikuwa inaita. Kutazama namba ni ya rafiki yangu Nancy. Nikawa nimepokea ile simu haraka haraka tu, nikaitilia sikioni. Nikasema halo. Msikilizaji, nilikuja kushtuka baada ya kusikia sauti ya mwanaume ndio alikuwa anazungumza. Halo. Nikasema halo. Halo. Ah, wewe ndio Adela? Ndio, ni mimi. Njoo hapa Mambo Hospital, natumaini hii namba unaijua vizuri. Kwani kuna nini dokta? Kuna mgonjwa wako. Nakuja sasa hivi. Nakuja. Nakuja. Msikilizaji, sikujua nilikuwa nazungumza kitu gani zaidi ya kusema kwamba nakuja mara nyingi. Nilishusha pumzi ndefu baada ya kusikia mgonjwa, maana nilikuwa nimeshawaza mengine kabisa kwa rafiki yangu Nancy. Na hapo nikawaza, nikaanza kujiuliza, ina maana wamembaka hadi amelazwa kweli? Nikasema asante Mungu, nakushukuru kwa yote Mungu kwa kuniokoa mimi. Huenda na mimi nikikopa miongoni mwa huyu mtu, na mimi labda ningelazwa au ningeshakufa kabisa. Nilijisema hivyo. Nilijiandaa haraka haraka nilikuwa nimetoka nikielekea hospitalini. Na kweli nilipofika hospitali nilimkuta shoga yangu ameshapatiwa matibabu, katundikiwa drip za kutosha. Na siku ile ile baadaye jioni aliruhusiwa, tukawa tumerudi wote hosteli. Uso wake alikuwa amevimba sana kwa makofi alikuwa anapigwa. Na vile na rangi ya mtume msikilizaji iliyokolea, basi ni balaa tupu.
Hivi kwa nini tusiwashtaki? Ikabidi nimuulize rafiki yangu Nancy punde tu baada ya kufika nyumbani pale hostel. Akaniulizaje, Adela, kwani unawakumbuka? Unajua wanaishi wapi au wanapatikana wapi? Msikilizaji, swali lake likaanza kunifanya mimi niishiwe nguvu. Kiukweli mimi hata sikuwa nawakumbuka sura zao kabisa. Bora hata yeye alikaa nao pale karibu katika meza akaanza kupombeka vizuri tu. Lakini mimi siwafahamu, siwakumbuki sura zao. Sasa sifahamu itakuwaje? Naam, msikilizaji, basi mimi nikwambie tu kwamba usiache kufuatilia simulizi hii sehemu ya 5. Usiache kufuatilia. Hii mipango tunaoipanga hapa itakuwa ni sahihi kwamba Nancy ananiuliza unawafahamu wa watu, unawakumbuka? Mimi nikasema siwafahamu. Sasa je, ni kitu gani kitakachoendelea katika sehemu hiyo ya 5? Usikose. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi na hapa ni Tajiwidi. Subscribe hii channel, utakuwa umetisha sana ukidondosha like, comment, alafu kishare kabisa simulizi hii kwa marafiki zako wapate kujifunza. Lakini simulizi hii kama mwanzo nilivyokuambia kwamba ni simulizi ya watu wazima, watu wenye umri kuanzia miaka 18 na si chini ya hapo. Mtoto mdogo utatupisha. Lakini vile vile hata kama umeimaliza, ikumbukwe tu kwamba ukiwa sehemu yoyote unasikiliza hii simulizi, ukiwa sehemu yenye watu wengi unaheshimiana nao, watu wa rika tofauti tofauti, tafadhali tumia earphone masikioni kwako. Utakuwa umefanya la maana sana, utakomboa ulimwengu ambao wapo chini ya huo umri, chini ya miaka 18. Tukutane wakati mwingine ujao. Kwa heri, bye bye.